Naam, sadakta kabisa. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza kuunda tume ya IEBC yake mwenyewe itakayokuwa inasimamia chaguzi zake pamoja na chaguzi za muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na uchaguzi wa hapa nchini, endapo Rais William Samoei Ruto ataendelea na ule mchakato ambao ameweza kutangaza kwamba atakuwa anaajiri wafanyakazi wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya baada ya Wafula Chebukati pamoja na makamishna wengine kustaafu hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription ili tuendelee kupashana. Mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza kuunda tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo akiunda tume yake ya IEBC na serikali iunde tume ya IEBC ambayo itakuwa inasimamia uchaguzi hapa nchini, huenda pakaweza kutokea na hali ya mshike mshike hapa nchini. Haya yote yanatokea ama haya yote ya kuunda tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC kutoka kwa mrengo wa Azimio yanakuja baada yake Rais William Samoei Ruto kutangaza kwamba baada ya Raila Odinga kuweza kususia kurudi kwenye mazungumzo ya bipartisan, bila shaka yeye kikosi cha Kenya Kwanza kitaenda mbele na kuweza kuunda ama kuweza kuteua makamishena ambao watakuwa wanasimamia uchaguzi hapa nchini. Makamishena hawa wapya wanachaguliwa baada ya Wafula Chebukati pamoja na Boya Molu na yule mwingine nimesahau jina kidogo kustaafu kutoka kwa tume ya uchaguzi baada ya kufanya kazi kwa miaka 6. Unajua makamishena wa IEBC wanafanya kazi for 6 years then wanastaafu. Alafu kuna wale wengine Juliana Cherera pamoja na wenzake wanne nao wakaweza kufutwa kazi. Hivyo basi sasa hivi venye tunazungumza, tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya haina mfanyakazi ambaye tunaweza kusema kwamba endapo pataweza kutokea by election hapa nchini yoyote mbunge ameweza kupoteza kiti chake, hamna yule ambaye atakuwa tunasema kwamba atakuwa anasimamia tume ya uchaguzi ili kuweza kufanya nini uchaguzi huo mdogo. Umeona mtazamaji, ndio maana serikali ipo mbioni kuweza kuharakisha kuweza kuteua makamishna wa IEBC, lakini Bwana Raila Odinga ameweza kusema kwamba hila halitaweza kufanyika bila ya kuhusisha mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ili tuweze kuona wale ambao watakuja kuteuliwa hawatakuwa wanaegemea katika mrengo wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto. Vile vile Bwana Raila Odinga ameweza kutangaza marejeo ya maandamano makali hapa nchini sasa. Odinga akizungumza kutoka upande wa Azimio Center Jaramogi Oginga Odinga Foundation jijini Nairobi, alisema kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 ambayo ilikuwa inafahamika kama 7/7, Bwana Odinga aliweza kutangaza kwamba maandamano yatakuwa yanafanyika hapa nchini sasa. Siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa ni kionjeleleo ama ukipenda ilikuwa ni kionjo. Kuniradhi, ilikuwa ni kionjo. Hivyo basi Wakenya waweze kuexpect maandamano mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa Julai ili kuweza kuendelea ama kuendeleza zile harakati za kuweza kumshinikiza Rais William Samoei Ruto kuweza kufanya nini, kuwachapia Wakenya kazi jinsi ambavyo inapaswa. Umeona mtazamaji? So Odinga ameweza kueleza kwamba ile harakati yake ambayo anaendelea nayo hapa nchini ya vita kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto sasa hivi ndio imeanza ama ndio harakati hizo zimeanza kazi, sio eti kwamba anaogopa. Ndio zimeanza. Na maandamano haya ya siku ya Ijumaa, mtazamaji, yaliweza kushuhudiwa na vurugu, tukaweza kuona maafisa wa polisi wakiwa wanarusha vitoza machozi, wanapasua magari ya Odinga, jinsi ambavyo unaona hapo magari ya Odinga yaliweza kupasuliwa. Kipindi ambapo alikuwa anajaribu kuweza kuaccess Nairobi CBD. Umeona mtazamaji? So habari ambazo Bwana Odinga ameweza kutangaza ni kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto ataendelea na ile mchakato wake wa kuweza kufanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC ukarabati, bila shaka naye ataenda mbele na kuweza kuunda tume yake ya uchaguzi ambayo itakuwa inasimamia uchaguzi hapa nchini. Umeona mtazamaji? Cha pili, Odinga ameweza kutangaza kwamba marejeo ya maandamano sasa ndio yameanza kuanzia siku ya Jumatano tena tarehe 12 Julai, maandamano yatakuwa yanafanyika hapa nchini. Kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi ili tuendelee kupashana. Jina langu nafahamika kama Mr. Egoit.